Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Jeshi la polisi mkoa wa Dodoma limewakamata watu wawili kwa tuhuma za kutengeneza pombe kali bandia kwa kutumia spirit na kuziingiza sokoni kinyume cha utaratibu. Akitoa taarifa kwa wanahabari, kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma, kamishna msaidizi wa polisi Martin Otieno amesema watuhumiwa hao wamekamatwa wakiwa na vifungashio na lebo bandia za TRA na lebo za makampuni ya pombe kali. Amesema wamekamata vifungashio mbalimbali, boksi 8 za pombe kali aina ya Kuka pamoja na stika, double kiki na vizibo vya pombe aina ya Konyagi na spiriti madumu matatu, na wamewakamata wakiwa na kiwanda chao nyumbani.
Ndugu waandishi habari, tumeitana katika utaratibu wetu wa kawaida ili tuweze kupeana taarifa ya yale ambayo yamejiri katika mkoa wetu wa Dodoma kwa kipindi cha Novemba hadi Januari 2023. Tumefanikiwa kukamata bidhaa bandia. Tumewakamata watuhumiwa wawili ambao wanajihusisha na utengenezaji wa pombe kali za bandia, na watuhumiwa hawa tumewakamata wakiwa na vifungashio mbalimbali kama ambavyo mnaviona hapa, box 8 za pombe kali aina ya Kuka, lakini pamoja na stika za Kuka na double kick, lakini vizibo vya pombe aina ya Konyagi na spirit madumu matatu kama ambavyo nitaweza. Hizi ni pombe kali ambazo ni za bandia ambazo tumewakamata na watuhumiwa hawa ambao walikuwa wana kiwanda chao katika maeneo ya nyumbani kwao. Hii ni pombe ni bandia hizi. Pombe bandia ambazo kwa watumiaji ambao wanatumia hii hazina viwango, kwa sababu hazijatengenezwa viwandani, zinatengenezwa kienyeji, wanabandika hizi sticker, inaonekana ni double kick. Ni double kick, lakini pia wanatumia sticker hizi za TRA ambazo nazo wamezitengeneza. Kwa hiyo tayari hizi pombe ziko kwenye mzunguko kama ambavyo mnaona stika hizi za TRA, tayari bidhaa zingine zimeshaingia mitaani tayari kwa matumizi. Kwa hiyo watu wanaotumia pombe hizi aina ya Kuka lakini na hizi double kick wawe makini katika matumizi haya, kwa sababu kuna ambazo zimeingia ambazo kiafya zinakuwa sio bora kwa matumizi ya afya ya binadamu. Kwa hiyo nitoe rai tu kwa watumiaji wa pombe aina hiyo huko mitaani wawe makini na matumizi ya pombe aina hiyo. Lakini kuna box hizi ambazo pia tumezikamata. Baada ya kuzitengeneza wanakuwa wanaziweka kwenye box hizi Kuka. Kwa hiyo ukiangalia unaona kama ni bidhaa halali kabisa. Kuka ile pale. Hii haina Kuka. Kwa hiyo wanaziweka hapa, zinaonekana kama ni bidhaa halali kabisa ambazo zimetoka kiwandani, lakini ni bidhaa ambayo ni feki na haifai kwa afya ya binadamu. Lakini pia hizi tumekamata nazo. Wale watumiaji wa kinywaji kinachoitwa Konyagi wawe makini na matumizi haya, kwa sababu hizo Konyagi ambazo tayari zingine ziko mitaani ni Konyagi ambazo ni feki na hazifai kwa afya ya binadamu. Hawa nao watuhumiwa tumewakamata, tunaendelea na mahojiano nao ili basi tuweze kuwafikisha mahakamani. Kuna madumu haya hapa ambapo kuna spirit ambayo ndio wanatumia mara nyingi kutengeneza hizi bidhaa ambazo ni feki. Maji wanaweka kwenye maboksi alafu wanazisupply kwa ajili ya matumizi mbalimbali.